Supports the girls in general. Yeah? So starting off with what is different from Meziz with other competitors is we want to really make sure that the community understands how much we care about them, how much we want them to grow as a person, as much as we also want to grow as Meziz. Yeah.
Thank you so much for your time, and we hope for the very best. We at Standard Group, we have so many platforms that you can come and partner with us, and we are looking forward to that. Thank you so much. Asante sana. That is the CEO, Meziz Bet, talking to us. And right about now, we have a gentleman who is the CEO of an initiative. They are the ones who have actually made us to be here today. Karibu sana, CEO. Tuanze tuna, tell us your names and what this initiative stands for.
For my names, I'm Wellington Shivachi. I'm the CEO founder at Tufa Association. Also, it is registered as a Tufa Sacco. We are bringing our people together in our community. We are trying to bring them so that we can help the community as far as investing to grow welfare and assisting our children also in school how to for more education as far as academic is concerned, empowering our mamas in the community, in the groups, and farming, and educating them also how to do the table banking and other things. We are also bringing our youths together so that we can teach them, so that they cannot involve themselves in the drugs. We want to make sure that they can use the little that they have to build them, and they can put them together, and we assist them on what it is there to bring up something that can help their future.
It is a ghetto run, so you expect so much movement, and this is what we are talking about. But we are living in a precarious season as a country, whereby we are talking about the economic and we are talking about people not having money. As a SACCO, what are you doing to empower, especially people at that lower bottom of that pyramid? We are talking about the bottom-up economy, and you as a SACCO, you are at the heart of the economy, heart of the society, in the community. What are you doing? What are some of those programs, initiatives that you have to help the community buffer them or shield them from hard economic times?
As far as Tufa is concerned, we are involving them to do any saving so that they can accumulate on a certain issue or a certain amount that they can bring up in a certain amount that we can assist them as 3 times as their savings, so that they can bring up even a small business or the poultry farming or other farmings that they can do. In the community, we are involving that we can do even a booklet that we can bring these mamas. They can pay even 20 shillings per day or 50 shillings per day, so that they can come up and we assist them. We are also going to engage our community in organizations and the people and other things, so that we can bring up even the medical camps that they can even tackle them. And as far as we do that, the money will circulate and we will teach them on how to invest and grow and have money in their pockets.
What does the future hold for Tufa Sacco as we wind up?
The future hold, we are engaging and the vision is done. We are being led with God, and we know it is going to bring up great people in our generation. And we are going to engage with the people so that we can expand. And we are going to have a Tufa Bank. That is what we know. Yes.
Thank you so much for your time, Bwana CEO. Nimeshukuru sana, na he has his entire team in the background just to ensure the support that they are giving to the Ghetto Run 2023. Asante sana. Yes, just to show you what we're talking about, this is a full-fledged event. And right about now, we have a representative from government. Talanta Hela is in the building. And when we talk about Talanta Hela, it's an initiative everybody knows already about what Talanta Hela is. Kindly introduce yourself, let us know who you are, and what is Talanta Hela doing here today?
All right, thank you. My name is Stephen Ojwang. I work for Kenya Academy of Sports. Kenya Academy of Sports is a state corporation under the Ministry of Youth Affairs and Sports. So I'm here basically to represent Kenya Academy of Sports.
Kenya Academy of Sports is one of the main funders and sponsors of this event. And we are also the implementing agency of Talanta Hela Initiative. So as you have just asked, Talanta Hela Initiative is a ministry initiative, directive from the President, His Excellency Dr. William Ruto. Talanta Hela Initiative is basically trying to put money in the pockets of athletes. So, for example, this event here, we have awards and rewards for the athletes who have participated at different cadres, and basically they will feel rewarded for the achievement they will have achieved during this event. And basically that is the easiest definition of Talanta Hela, basically rewarding athletes at any stage of competition. You get, yeah, like in this stage, everybody will be able to get something from the competition.
There's one thing that has been noted is that Kenya Sports Academy, it was formed under the Sports Act 2013 to ensure that we are growing talent from the grassroots. It has been detailed or explained that we want to see more of you, more of your presence in the sporting world. We want to see more visibility of Kenya Sports Academy right at the ground. What is happening that we don't see, probably? Because we might be saying that we want to see you, but you're already on the ground. You are here today in Gatina Primary just to show that you are in touch with ground. Yeah.
Yeah, Kenya Academy of Sports is doing quite a number of programs and projects in terms of identifying and nurturing sports talent. And as you have just put it rightly, that is our main that is our core mandate of identifying and nurturing sports talent across the country. So we are everywhere, actually, and you can see today we are here to fund this activity. We are the main sponsors of this event. This is a platform that is providing for young athletes to identify their talents, providing a platform for young talents to at least get exposure for competition and actually expose them to elite coaches who can scout and maybe engage them at the national level. Kenya Academy of Sports is also running various activities, like we usually have holiday camps every holiday, April, August, December. We usually do scouting during the secondary and primary school competitions, and then we invite the scouted athletes to come for a holiday camp in Nairobi. Like last August holiday, we held a camp of about 800 students who were accommodated in various schools within Nairobi in 10 sports disciplines. We had 10 sports disciplines and we engaged top elite coaches who are training these athletes. We are also running training for coaches and referees, because that is our second mandate of training technical personnel. So we partner with sports federations. We go across the country. We train coaches in various levels of coaching. Like football, we usually do CAF D, CAF C, up to CAF A, the highest level. Same to other sports, volleyball, basketball, both coaches and referees. We also run the Talanta Hela Initiative, which is providing a platform for every athlete or every football player from all corners of the country, starting right from the village, up ward, up county. And as we speak, we have just concluded on the regional competition level, and 24 teams have qualified to proceed to the national level, which will be commencing in 3rd December to 23rd of December. This will be held in Nairobi. We are yet to confirm the actual places where this will be played. And it's going to be a huge, massive thing which will end on Jamhuri Day on 12th December. Yes.
Thank you so much for your time. Just before I let you go, what would be your parting shot to so many young people who are watching you right now, who thought that Kenya Sports Academy has put them in the dark? Show them light now.
To be honest, Kenya Academy of Sports is trying to reach everybody in all parts of the country. And would wish to encourage every young person who is talented in all aspects of sport to keep on showing up wherever place they are. Because at one point, of course, we will get to reach you at any level or at any stage. We are sending out so many scouts. Kenya Academy of Sport have trained so many scouts whom we are dispersing to all parts of the country in various sports activities or various sports competitions, at school level or at the community level, to scout and to invite young athletes for holiday camps in our academy, or maybe to link them up to other academies abroad. This year, a number of, not actually a number, about 2 or 3 of young players who are scouted during the secondary sports competition Were linked up to Europe academies through the ministry, and that was done through our academy. So as much, I know there's a feeling that maybe we are not reaching everybody on ground, but we are trying as much as we can. We are trying as much as we can to reach every player, every athlete, wherever they are, who is talented in any sort of sport through our scouts, through our linkages and networks and federations. Yes.
Thank you so much for your time. Nimeshukuru sana. Right about now, we want to talk to somebody who's very patent in the organization of this event. It's an event which has been held in Dagoretti North constituency and a lot is happening. Karibu sana. Wacha tupate kujua majina rasmi na your role in organizing this event.
Mi naitwa Moses Kavala, the CEO Community Relations Foundation, the host of this event, the organizers of this event. We are a peace building organization, and we have done a couple of events just to embrace the community relations between the community and Kenya Police or the disciplinary forces. So what we are doing basically is just to bring the community together and the Kenya Police or the disciplinary forces so that we can have a good relations. We have a problem because in most cases polisi anakuwa adui, ama raia anakuwa adui. So sisi tume come through kama the mediators between. We want to make sure that we have a good relations between Kenya Police and the community so that we can fight crime, so that we can fight drugs, so that we can at least reduce and see our youths being busy doing something else. So we've done so many things. We started with the football tournament. We did boxing. Last year we did a football tournament for peace, and that brought together all the disciplinary forces in this venue. And today we are excited. We've had a successful ghetto run, a 15-kilometer run that has brought everybody all over the country. It is our first edition, and we are so happy because we believe in future we are going to do more than this. We have had some challenges as an organization, which is our first run. We acknowledge this, but we believe we have learned a lot, and we are going to make it better in the near future.
You are in the community, in the heart of the community. You know what pains the community. You know where it touches. When you bring such initiatives, how does the community respond to it? So far, what has been the response from the community?
We can say we work so closely with the community with whatever we do. And if you, hapo nyuma nyuma, like for example, huko nyuma, ukiangalia Kawangware was a no-go zone, even during campaign period, during electioneering period. It has become a problem. It has become a norm being that Kawangware is a no-go zone. But now we appreciate last election, we never experienced this because of the good work we did as a community, engaging the community and the disciplinary forces. So the community has taken it positive, and the impact is felt on the ground, and we are happy that good things are upcoming.
What does the future hold, so to say? Because
The future, we believe that we want to see a free crime society. We want to see a drug-free society. We want to see our youth being empowered. We want to see, as an organization, we want to see youths being so busy doing something. You know, that is what we are saying. The challenges we've had, we have no jobs. Youths have no jobs. And what we do, we are giving even skills to them so that they can know what to do and what they can do. So the future of our community holds within us. It is us as the community to work for the community and work in the community.
Thank you, thank you so much. I appreciate so much for your time, and it is a good initiative, whatever you're doing. I told you that 2023 is that event, and this is the first edition. It's the inaugural edition. I am with my, there's a team from the Jackson Foundation, Jonathan Jackson Foundation. Just haraka upesi. Let us know what has been your role in this event, and so far, there's elevating drugs, crime in the community, and above all, climate change. What's your take on this?
So our take as Jonathan Jackson Foundation has always been to support young people. So
Before we get into that, having your names and what you represent.
Okay, my name is Diana Sifuna. I'm the CEO of Jonathan Jackson Foundation. This is a foundation that mainly works in informal settlements within Nairobi County for youth development. Our programs are Jenga Bizna and Bake Mtaani. Bake Mtaani is basketball, and so we support youth in sports. It was so easy for us to be a part of this Ghetto Run because we believe in youth empowerment through sports development and activities that bring them together in the community. We've also built the basketball court down here in Gatina Primary School where we are at. And so we believe in youth empowerment. Combating climate action is something that most organizations are also coming to do. But as civil society actors, we believe in youth economic empowerment and youth empowerment through sports. Yeah.
Thank you, thank you so much for your time. Nimeshukuru sana. Asante sana. This has been the Ghetto Run 2023. I'm with my colleague Davis Mberia, who has been here. You can see it's starting to shower. Karibu sana bro.
Shukuru sana Brian.
Hey, imekuwa tamu sana.
Mashindano mazuri, licha ya kijibaridi na mvua
Ndio. Aha.
Kwani huku hakuna madancers?
kidogo.
Hakuna madancers. Siwaoni madancers. Nimesema tuchezee. Hapa ndio kuna dancing floor. Hii. DJ finya hiyo kitu twende sana. Haya, wanajiita vipi hao na dance sawa? Karibu juu ya stage. Yeah, inaitwa Koda. Code 254 Dance Academy. Code 254 Dance Academy. Wamepanda wapi? Hii si kazi yangu sasa, wacha mimi kando kidogo. Mambo ni yao sasa, wacha nikae nyuma. Ni nyinyi mko mbele sasa. Twende sana DJ.
For a sprinkle and a splash. I take a thing them try, they won't see me cry. Parchment paper with my name. They wanna see me fall, but my life remains the same. 'Cause I trust God, trust God, trust God, trust God. Yeah, yeah. Trust God, trust God, trust God, trust God.
Na baada ya pale tukashuhudia washindi ambao wameweza kutoa ushindi katika mbio hizi, na iwapo tu mtazamaji ataniruhusu kupitia kidogo matokeo ambayo yameweza kujionyesha hii leo. Katika mbio za kilomita 15 tumeweza kushuhudia Nicholas Chalule akiweza kutoa ushindi. Nicholas Chalule alikuwa beji nambari 10 akifuatiwa naye Felix Bet ambaye alikuwa anashikilia beji ya 82 akiweza kumaliza katika nafasi ya pili. Martin Muma alimaliza katika nafasi ya tatu akivalia beji nambari 109, huku Alfred Noeno na Peter Kipkemet wakiweza kumaliza katika bila shaka mabano ya tano bora. Suma, kumbuka kwamba pia kulikuwepo pia mbio za kilomita 3 kwa hawa chipukizi hasa vijana, na tuliweza katika matokeo vijana, Frederick Wambua aliweza kumaliza katika nafasi ya kwanza, Jackson Wambua akaweza kumaliza katika nafasi ya pili, huku Bryson Ogola akija nafasi ya tatu, kisha 4 na 5 wakiweza kumaliza Lewis Ochieng na Nathan Kajirwa. Haya yote ni kwa ajili ya makala haya ya kwanza ya mbio za Ghetto Run ambayo yameweza kuandaliwa katika eneo hili bunge la Dagoretti North, yakiweza kuongozwa na mbunge wa eneo hili Beatrice Elachi ambaye ameweza kuonyesha mbinu mpya, mwamko mpya. Eneo hili linajulikana zaidi kwa soka, na ukiweza kuleta riadha hii inamaanisha kwamba
Ndio nikidhani mwamko mpya. Ndio mwamko mpya. Ukiangalia katika spoti kwa ujumla, maswala yamekuwa mengi. Ukiangalia kwamba mbio kama hii imenafanyika pale mtaani. Kwa mara kwa mara unapata kwamba tunapoandaa marathon ama mbio, mashindano ya mbio, tunazipeleka katika maeneo ambayo ni bora ama nadhifu kwa kiasi fulani. Lakini kuileta katika mandhari kama hii, umeona matope ambavyo iko, inadhihirisha nini? Inadhihirisha tu ile ambayo tuko nacho.
Hapa katika eneo ama katika eneo bunge la Dagoretti North tumepata kushuhudia historia ikiandikishwa. Ni mara ya kwanza kabisa, haijafanyika kwingine. Ndio kusudi ambayo tunaangalia na kuangalia kwamba mwaka ujao ni yepi ambayo yatakuwa yanadhihirika ama yanajitokeza kutoka maeneo haya.
Mwaka ujao ni yepi ambaye atakuwa anadhihirika na yepi ambaye atakuwa anajitokeza. Hii imeonyesha kwamba kando na talanta katika michezo mingine ikiwemo soka, tunazo talanta za riadha ambazo zinaweza toka katika mitaa hii ya mabanda ya Kawangware sawia tu na mitaa mingine jijini Nairobi, wakisema kwamba jinsi ilivyokuwa ada na ilivyokuwa mazoea kuweza kuandaa riadha katika maeneo tofauti tofauti, pia hapa tunaweza andaa, na ni jukumu ambalo limeweza kufanikishwa hii leo katika eneo hili bunge la Dagoretti North. Kumbuka kwamba lengo kuu la mbio hizi za Ghetto Run ni kuweza kuhamasisha jamii kuweza kujiepusha dhidi ya mihadarati na pia kuweza kuwapa chipukizi na wanariadha wengine jukwaa la kuweza kutamba na hata kuonekana na wengi wale ambao watakuwa wanaandaa mashindano tofauti tofauti. Mwenzangu Brian Suma.
Naam, niko naye jamaa hapa, ni jamaa wa karibu sana, ukiona amekuja akakaa pembeni, ni somo wangu pia, ni jamaa ambaye anafanya kazi kuntu kabisa katika kampuni ya The Standard Group. Inapofika masuala ya marketing, ni mweledi, ni jamaa ambaye anapiga shughuli pevu kabisa.
Mauzo yanakuwa sawa.
Kila ndege wa kupanda na kushuka.
Naam.
Ni jamaa ambaye anaipiga kiukweli kabisa. Brian, karibu sana. Labda in terms of as Standard Group being the
Thank you, Brian. First of all, I'd like to say that from Standard Group, we are very honored to be part of the inaugural Ghetto Run. It's been a tedious process in terms of planning and everything, because the but overall, and in terms have a good effect in terms of keeping off. So in a nutshell, it has been a really good experience. It has been a really good experience. This being the first one, so that means people should look out for more of this or such kind of events, and not only just in Nairobi. The plan is to go bigger and also go to the other areas within the country.
One thing I've noticed with the Standard Group is that we are very passionate about sports. When you look at the sporting events that we've done in this year alone, 2023, it just paints or shows a blueprint of what Standard Group is made of. As a marketing department, what are you doing to ensure that going forward, 2024, we'll be seeing or we'll be able to give our audiences, our viewers back at home, that kind of viewing that they deserve, that they crave for?
So as part of our plans, as I've said, this is just the inaugural one. There are plans to have many of these kind of events, and not just marathon and running. You know, as well, we are the exclusive radio broadcasters of the EPL. So there are also other things that we are planning with our radio brands. For example, next year we plan on having a 7-a-side tournament. So yeah, such kind of interactive sports events. We are looking on having such more engagements next year.
Thank you so much, Brian. Thank you so much for your time. Kabla, yeah.
Mwachilia Brian, wengine watajiuliza, tumeona riadha ambayo imeweza kuchukua mkondo mwingine na KTN News Standard Group wamekuwa mojawapo KTN Home kuona kwamba wanakuza hivi vipaji. Kwa wale mashabiki wa michezo mingine utawaambiaje? Kuna mipango kwamba kuna mashindano mengine ambayo tutakuwa tunayaandaa na kuwa mojawapo ya wadhamini?
So yes, as I've mentioned, we are looking at doing more events. Next year we want to venture into football, courtesy of the EPL. We plan on doing some football tournaments just across the country. We'll also see what other sports we can venture into. So yeah, so there's some plans that we are trying to see how we can engage it into the other genres of sports.
Kwa mashabiki ambao wamejitokeza hii leo kwa wingi, utawaambiaje wewe kama mkuu wa mauzo?
I'd like to thank them for their support, for showing up despite the weather and several other factors. So I'd like to encourage them that next year it will be bigger and better, and they also show up and register for the next year's circuit.
Goodies.
Kuna zawadi kemkem.
Hebu zikembe.
Mauzo
Kuna
ingine
zawadi kemkem. Sasa sijui kama wameweza ndo wapate zawadi au vipi. Wameweza hawajaweza?
Wameweza hawezi? Haya, kwa ishara ya mkono tuone. Wameweza hawezi? Fanya pungia, pungia, pungia. Punga, punga. Haya, wale ambao wanasema hawezi, punga mkono tuone.
Ndio huyo mmoja. Kuja tu, kuja tu, umesema hawezi. Kuja utuwezeshe. Kuja utuwezeshe. Kuja utuwezeshe ndugu yangu. Usiogope, usiogope, kuja utuwezeshe. Aha. Ako wapi? Kuja tu, usiogope, kuja.
Kuja, kuja, kuja. Zawadi mingi.
Zawadi mingi, kuja.
Hawezi maliza zawadi.
Yeah. Nimeona wana Jonathan Jackson Foundation wamesema ni kama pia wanataka wawezeshwe. Ako wapi Chef Alvo? Alvo, kuja kidogo Alvo, kuja sio Alvo. Pigia Alvo makofi akikuja jamani. Pigia Alvo makofi.
Yeah.
Yeah, huyo ndio mkonde kwao. Wewe panda juu. Yeah. Huyo ndio mkonde kwao. Alvo amefika. Alvo amesema anawakilisha wana JJF. Amesema awekewe kitu. Awekewe kitu. Panda tu hapa juu, hapa nyuma. We DJ, wekea Alvo kwanza, wekea Alvo kwanza DJ.
Hao ndio wamesemekana wanaweza.
Wana JJF.
Haya.
Wekea Alvo kitu. Haya.
Cisco Entertainment.
Yeah. Nataka mtazame vizuri.
Wewe. Hey, ala.
Yeah.
MC Brayo.
Yeah man.
MC Brayo.
Yeah.
Oi.
Miondoko tu.
Oi.
Miondoko tu.
Oi.
Eh.
Go. Akiwakilisha Jonathan Jackson Foundation. Aha. Oi. DJ kata DJ, DJ, DJ kata DJ.
Kata, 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 kata. Yeah.
Hey.
Eti hata bila beat anapiga bado.
Woi, ngoja, ngoja wewe.
Hata bado bila beat anapiga.
Hey. Haya.
Hey.
Wase wase. Wase wase. Wase wase. Wase wase. Anaweza hawezi? Ehe.
Hiyo sauti imekuwa kimoja.
Ehe. Anaweza hawezi?
Pakubwa mmoja atajiuliza, lengo kuu la mashindano haya ni kuweza kuhamasisha jamii kuweza kujiepusha dhidi ya mihadarati.
Anaweza hawezi? Aweke ingine. DJ finya hiyo kitu.
Nyinyi kama Samwest mnaweza kutoa chakula.
Cisco Entertainment.
Je, mmeweza kukando na riadha hizi kuweza kushughulikia hizi familia, kujihusisha ama kuwapa nafasi za kazi ama ile miradi pale mtaani, kuna mipango kama hiyo?
Ya kwanza, vijana wao kwa advantage ya kwanza
Umewaluya wanajua hizi vitu.
Cisco Entertainment.
Kata DJ. Kata DJ.
Shika, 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 shika.
Kata DJ.
Ameweza hajaweza?
Ameweza.
Ameweza eh? Lakini yeye ni wa Jonathan Jackson Foundation. Yeye atapewa zawadi ama yeye ndo anatupea zawadi?
program ya mentorship ndio wanaanza kuacha hizo tabia za kutumia hizo mihadarati. Hiyo ni kitu ambayo kama kampuni tumeweza kufanya. Vijana wengi hata wao wenye tumekuwa na wao ni vijana wangekuwa wamepotelea kwa mambo mabaya, kwa mambo ya wizi ama mambo ingine, lakini juu kuna kampuni ambayo inawajali na inawapea nafasi, hawa vijana wameweza kusaidika kwa pakubwa sana. Ya pili, wakati kuko na ya program ya cleaning, vijana wetu pia tuna sponsor vijana wengine huku, tunapata na kampuni hata serikali kuweza kuhakikisha hiyo mambo ambayo vijana wanaelimishwa nayo kuweza kujiendeleza mbele. Tunashikamana na tunafanya pamoja.
Tukimalizia, mmoja atajiuliza umeweza kushiriki mbio za kilomita ngapi?
Mimi nimekimbia kimbia.
Kilomita umeweza kuibuka.
Hiyo ya kila nimeweza.
Kila laheri sana.
Asante sana.
Haya, huyu amekuwa baadhi ya wawakilishi kutoka kwa wadhamini ambao wameweza kuhakikisha kwamba mbio hizi.
Kwa matao ya juu zaidi, mbio za kipekee kutoka katika eneo hili bunge la Dagoretti North, na hii inaonyesha kwamba kuna vipaji, kuna talanta tofauti ambazo zinaweza kuwafikia viwango vya juu zaidi na hata kuchukua nafasi za wale nguli zaidi wakiwemo Eliud Kipchoge na upande wa kinadada Faith Kipyegon, na hii itaweza kujitokeza iwapo tu tutaweza kuandaa mashindano kama haya makubwa, na iwapo pia wafanikishi wakuu ambao ni Standard Group wataweza kuvipa vipaji hivi nafasi ya kuonekana, si tu kwa mashabiki ambao wameweza kujitokeza hapa, pia kwa wale mashabiki ambao wanatufuatizia moja kwa moja kupitia runinga yetu pendayo ya KTN News, KTN Home sawia pia na mitandao mingine ya kidijitali. Ndio hali sawia ambayo inaendelea hapa. Taswira kamili tunakupa mbashara kabisa, tumeweza kukupambanulia jinsi mashindano haya yalivyoanza katika mbio ya vitengo tofauti tofauti, tukikupatia matokeo ya wale ambao waliweza kushamiri hii leo, mbio ambazo lengo lake kuu ni kuweza kukuza utangamano katika jamii hii ya eneo la Dagoretti North, hasa katika mtaa huu wa mabanda wa Kawangware, kuweza kuhakikisha kwamba vijana ikiwemo kukuza hizi talanta za riadha na kuweza kuepusha dhidi ya utumizi wa mihadarati. Kumbuka kwamba ni makala haya ya kwanza, licha ya kijibaridi, licha ya mvua, tumeweza kuweka kando haya yote na kuhakikisha kwamba shughuli hii inaweza kufanikishwa. Naona mwenzangu Robinson Okenye yupo upande wangu. Robinson, umeweza kufuatilia mbio hizi, lakini kabla tu ya kuja kwako, mwelekezi wangu ananiambia kwamba tutachukua pumziko fupi, alafu tukirejea.
Kabla kwenda pumziko.